Tumekuwa na manunguniko mengi, tunasema, wengine wanasema tushazoea kuambiwa, lakini hakuna kinachofanyika, hapata kujengwa chochote. Nataka niwatoe hofu kwamba mimi tunafuatilia sana sisi, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa madiwani, na tunamuona Mheshimiwa mkuu wa wilaya namna naye anavyolifuatilia jambo hili. Kwa huyu bwana mimi nimezungumza mara kadhaa kumuuliza hatua kwa hatua tunavyoendelea. Niwashukuru sana kwamba tathmini kama hizi tunao uzoefu mkubwa kwamba wanapokuja kufanya tathmini zinachelewa sana kufanya maamuzi. Kwa mara nyingine tena niseme katika wilaya yetu, katika jimbo letu la Micheweni, niseme tu kwamba ni tathmini ya mwanzo ama ni utekelezaji ambao wa mwanzo katika jambo hili kuona kwamba umeenda kwa kasi sana. Sasa mimi nikushukuru mkurugenzi, lakini pamoja na maelezo hayo kuna jambo moja ambalo limezungumzwa kwamba ama tulifanye kwa utaratibu upi ndipo wananchi mkiridhia. Mimi ninachoomba tu kwamba wananchi wenzangu wa Shumba mjini, maslahi yatakayopatikana ni maslahi mapana ya jimbo letu, lakini na kijiji chetu, lakini na taifa kwa ujumla. Ni siku nyingi tunaendelea kupata shida kwa safari, wengine akina Hussein hao wanaotolea mfano sana wameshafilisika wakati mwingine kwa shughuli hizi hizi za kubahatisha. Wanatoka na mzigo, anafika mbele, anakamatwa, analaumu serikali. Serikali haijarasimisha na ilikuwa haijatoa tamko kwamba bandari ya Shumba mjini itumike kwa kusafirisha mizigo na abiria. Kwa hiyo yale alokukuta ni kupe pole, lakini ni kwamba ni utaratibu wa kiserikali. Sasa mimi nishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuwa na maono katika kuliona kwamba bandari ya Shumba mjini kwa mara ya kwanza inakuja kurasimishwa, na utekelezaji na ahadi pamoja na maelekezo ya urasimishwaji huo tunaona kwa namna ambavyo serikali inaenda kasi. Sasa nawaambie wazi wananchi wenzangu, ninachokiomba kwenu, tuache visingizio na visababu ambavyo havina tija. Ikitokezea kwamba tumeambiwa hapa tutoe, tutoweni, faida kubwa hata kama hatuipata sisi, tutakuja kupata wenetu. Tutakuwa tumeshajenga historia kubwa katika jimbo letu, katika sheria yetu, kwamba hawa wazee wetu walikuwa ni wazee wenye akili sana, kwamba walitufanyia jambo ambalo halina shida. Leo mtashuhudia watu kutoka wetu wanachukua mabegi yao na kuja kusafirisha mizigo Shumba mjini. Tutauza visheti, tutauza maji, kama kuna sigara tutauza, kuna na mambo mengine, pesa itabakia. Kwa hiyo ninachotaka kusema, jambo la bandari ni waombe sana wazee wangu, kama kuna mtu atatia chokochoko hizi, kitakachofanyika hapa kwa makubaliano yetu, ni waombe. Mimi binafsi kama mwakilishi wenu, na mnanituma kila wakati, pamoja na mbunge, tumeshadhamiria kwamba sisi tutakubaliana na la serikali litakalokuwa na maslahi mapana na watu walio wengi. Kama mmoja yeye hatoridhika, sisi wengine subirini mje mchague mwingine, itakapofika muda wao watakuja kuridhika. Lakini sisi tunaenda kwa hili ambalo tunaona lina maslahi na umma. Shida ni za kwetu na tunazo shida tunazijua sisi wenyewe.